Dakika ya mwanzoni una concede goli. Taji wachezaji ambao ni wakubwa wako very strong kwenye vichwa vyao psychologically kuweza kubakia kwenye ubora na kuweza kurudi mchezoni. Pia niwapongeze mashabiki wetu wa Young Africans. Najua haikuwa rahisi baada ya matokeo ya Al Hilal kuja kwa wingi ambao wamekuja, na naamini wameshukuru pia na wao kwa hii alama moja, na inatupa nguvu ya kuelekea michezo inayofuatia ya ligi na mchezo wa Club Africain. Kikubwa tuna mechi 43 hatujapoteza kwenye ligi.
ALLY Kamwe, leo nikikupa hongera au nikupe pole na nitakuwa niko sahihi?
Vyote vitakuwa sahihi. Hongera kwa sababu ni dabi yangu ya kwanza, experience mpya. Mimi nimekuwa mwandishi kwa miaka 10, nimekuwa shabiki wa Yanga maisha yote, lakini leo nilikuwa na hisia tofauti. Kwa hiyo nimejua ukiwa kiongozi kuna jukumu unahisi uko nalo tofauti ukiwa shabiki au ukiwa mwandishi. Kwa hiyo nipe hongera kwa maana ya dabi ya kwanza, lakini nipe pole kwa sababu tulipanga kuwakanda hao, lakini Mwenyezi Mungu amechagua iwe sare.
Ukiangalia jukwani, Simba walikuwa wengi kuliko Yanga. Wengi wakasema inawezekana matokeo ya nyuma kwa maana ya klabu bingwa Afrika kutolewa ni kama wamekata tamaa, ni kama hawajafurahishwa hivi, ndio maana hawakuwa na confidence ya moja kwa moja kuja uwanjani. Unafikiri lina ukweli hilo?
Yes, ki uhalisia lina ukweli wake. It's a fact, hauwezi kushindana na fact eh. Performance ambayo Simba walikuwa nayo, na we all know Simba hakufanya promotion yoyote kuja kwenye dabi. Walikaa kimya kwa maana ya zile siasa zetu, lakini umeona mashabiki wao bila kuhamasishwa na kiongozi yoyote wamekuja kwa wingi kuliko sisi. Maana yake ni kwamba performance yao, result zao kwenye michezo iliyopita kwenye Champions League zilikuwa zinashawishi wao kuja kwenye mchezo wa leo. Lakini pia mashabiki wa Yanga wameitikia kwa wingi sana. Mimi nakwambia kwa jinsi pressure ilivyokuwa, mwitikio ambao walikuwa nao baada ya mechi ya Al Hilal, binafsi kutegemea kama wangekuja kwa wingi walivyokuja leo. Kwa hiyo naamini leo imetujengea confidence na tunaelekea pazuri kwenye mechi inayofuatia ya ligi na kwenda kwenye mchezo wa ligi ya shirikisho wa barani Afrika.
Bana, NBS siri. Jinsi ya mgundo umeitoa wapi wewe?
Tuliambiwa ukitaka kuwadhibiti wao tafuta jinsi ile.
Wewe umeitoa wapi?
Sasa mpaka nikwambie shehe. Tuliambiwa ukitaka kuwadhibiti tafuta jinsi na umeona mwenyewe.
Kwa hiyo kwenye jinsi ndio siri hiyo.
Na tuirudishi ile shehe.
Amerudisha.
Hatuirudishi, tuko nayo ile mpaka raundi ya pili.
Shukrani sana.
Shukrani bwana.
Ali,
Mao tayari maswali kwa na wewe tu.
nataka nikuulize Ali. Nataka nikuulize.
Uliza sasa.
Mmetoka kufungwa na Al Hilal. Lakini mechi ya leo imewapa hamasa gani baada ya kutoa sare na Simba Sports Club?
Sisi tulikuwa tunahitaji mechi ya namna hii kuelekea mechi ya Confederation. Tulikuwa tunataka mechi ambayo ina pressure, ina ushindani wa kiufundi na ushindani wa kimbinu, lakini pia intensity yake itakuwa juu. Simba amekuwa kipimo kizuri kwetu, yani somo zuri kwetu kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Naamini kwenye uwanja mazoezi benchi letu la ufundi limeona mengi ya kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Simba Sports kwa changamoto yao, kwa ushindani wao. Imekuwa mechi nzuri, naona wanaondoka wana kama kulaumiana kwa sababu matokeo ya sare ni matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata pindi ambako wao wanakuwa wako vizuri. Pindi ambako Young Africans tuko vizuri huwa tunachukua alama tatu. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa ushindani mzuri ambao wamekuja nao na umetupa somo zuri kuelekea mashindano ya Confederation.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ulikuwa unaandika mambo 10. Nikwambia kati ya mechi ya leo iliyochezwa uandike mambo mawili tu, ni ipi utatuambia?
Jambo la kwanza mpaka la 10 itakuwa ni Aziz Ki tu kaka. Wewe huwezi kuyapanga. Jezi.
ALLY Kamwe, nataka unipe siri.
Sasa sinajibu huku, siri inatoaje hapa hadharani kaka?
Ah, sawa.
Haya twende. Umeshamaliza na haya tu siri yako kaka.
Tangu 2000 na msimu wa 2019 mpaka sasa hivi Simba hajawahi kuwafunga kwenye matokeo ya ligi kuu. Kuna siri gani hapo? Nataka utupe siri kidogo. Wewe ni mtaalamu.
Sasa kama ni siri inabidi waulize wao kwa nini toka mwaka 2019 hawajaweza kuifunga Yanga. Mimi sijui siri zao kwa nini hawatufungi. Mimi sijui. Ila mimi najua kwa nini nawafunga. Na najua kwa nini huwa wanapata sare.
Sema kwa nini unawafunga?
Ehe, mimi najua kwa nini nawafunga kwa sababu mimi na timu bora na huwa najiandaa vizuri. Na hawa si kweli kwamba dabi hawaitaki. Si mmeona leo walipokuja, wameuma meno, wamejiandaa vizuri, lakini uwezo unakuwa mdogo. Yaani si Yanga tukiwa vibaya ndio sare kipimo chao cha Simba. Tukiwa vizuri sisi ni ushindi. Yaani Simba ikiwa bora kabisa kwa Yanga huwa inapata sare.
Kwa maana amemaliza uwezo wake wa mwisho kabisa.
Kabisa kaka. Yaani pale ndio wamekomba kila kitu kwenye sufuria kaka. Hamna alichobakiza, ndio kile ulichokiona leo. Sasa.
E bana, tuko na mzee wa Utopolo, moja kati ya mashabiki ambao wana historia kubwa sana na klabu ya Yanga juu ya mambo kadhaa nyuma ambayo yametokea. Mambo vipi kiongozi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Ngoma kabisa.
Mwenyezi Mungu anazidi kunipa raha hapa, tunazidi kudunda dunda.
Na ligi kuu inaendelea kama hivi ndugu yangu.
Sawa sawa. Hapa bwana, tuna maswali kadhaa ambayo mnaenda kucheza dhidi ya Simba na watu wengi sana wanatamani kusikia kutoka kwako. Leo Simba wana kimuemue tuseme hivyo kwamba wanataka kuonyesha kile ambacho kipindi kirefu sana hawajakionyesha kwenye klabu ya Yanga. Nini unawaambia?
Na hawezi kukipata. Huyu ataendelea kuwa kibonde tu kutoka kwangu. Na atakuwa kibonde, na leo kuashiria kwamba ni kibonde. Nitahakikisha leo namkunguta tena kwa mara, nikimkunguta leo mara 4 mfululizo nimemkunguta kwenye ligi kuu.
Sawa.
Na leo nitamkunguta kama mkeka kwenye shughuli.
Sasa hapa ujue utofauti uko vipi? Kwamba ni kweli mnaweza kuwafunga Yanga, mnaweza kuwafunga Simba katika mchezo wa leo, lakini pia mchezo huu wa leo Simba wanataka wafunge nyinyi ili mradi watengeneze staili yao ya kwenda katika kushinda ligi kuu. Sasa wewe kama shabiki wa Yanga, shabiki ambaye kindakindaki watu wanakufahamu, unaweza kusema kwamba Simba ndio leo wanakufa, lakini Simba mfano akaja akawaua nyinyi katika mchezo huu wa leo, nini kitatokea?
Nimesema hatotoka hata dirishani hata mlangoni. Nimekwambia hawa walioonea ni vibonde wenzie. Unajua kibonde kwa kibonde ukikutana nani waga na mwai mweze kumtandika ngumi, lakini huyu ataendelea kuwa kibonde tu kutoka kwangu.
Nini siri ya mafanikio ya klabu ya Yanga kwa kipindi hichi ambacho Simba anakutana na timu ya Yanga?
Siri ya mafanikio kwamba mimi nina kikosi cha B, mwenzangu ana kikosi cha milioni. Kwa tofauti ndio kwapo. Kwanza mimi nina kocha ambaye ana mkataba ambaye una saini ya rais au mwenyekiti na katibu mkuu wa Yanga, lakini hawa wenzangu wana kocha ambaye hana mkataba, na kama na mkataba ngoja, na kama na mkataba wala hujasainiwa hata na katibu wa tawi.
Tofauti uko hivi, Simba alipocheza dhidi ya Diagosto akapata nafasi ya kuingia katika makundi. Yanga alipocheza na timu ya Al Hilali akatolewa. Timu ya B imetolewa, timu ya M imebakia. Unaweza kutuambia nini hapa? Kwa nini Simba wanaendelea katika hatua ya makundi ambapo kule sasa ndio tunahitaji watu wa B?
Sometimes unajua nao upepo na angalau waga unavumaje. Huyu mwenzangu upepo kwako umemvumia ndio maana akapita. Kwa sababu hiyo timu ya Diagosto, jamani, hivi kati ya hawa watoto wa Mudi na wale Namungo, nani na kikosi bora? Kwa sababu kwa nini nimekuuliza swali hilo? Namungo aliipiga chuma 6 ile timu kama imesimama. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba ile timu sio mbele ina mbele wala nyuma, wale ni EF iliyochangamka.
Kwa maana ambao hivyo unavyosema kwamba timu ya Al Hilal na timu ya Yanga, timu ya Al Hilal ni timu kubwa kuliko timu ya Yanga.
Wale kidogo, yani wale naweza nikasema kwanza walituvizia, kwa sababu mtu anapokuja kukufunga dakika ya 4, huyo ina maana akakuvizia, yani ile linaitwa shambulizi la ghafla bin o. Sasa ngoja, sasa wewe ukitaka uamini kama ukitaka kuamini kama mimi nilitolewa bahati mbaya, sasa subiri uone mimi nilotolewa kwenye michuano ya kafu, alafu huyo aloshinda
Anataka achangie mada.
Nipo na ndugu yangu mzee wa Toporo, lakini elewa kwamba Simba anacheza nayo leo hii inaitwa big team. Unavyoongelea Simba ongelea na upana wake na mazuri yake. Huyu mzee wanavyosema kwamba Simba ina kocha mmoja, ni kocha mkataba. Elewa kwamba huyo kocha ndio ameingiza bilioni 1. Kocha wapo mmoja anavyojidai ni kocha Masa ameingiza shilingi ngapi? Mimi nachokwambia, unaelewa? Sikiliza ndugu, sikiliza. Mimi ninachosema leo, mzee Toporo, niko na Toporo. Unaona?